Mtazamaji wa YouTube channel ya Showtime Updates, karibu sana kwenye episode ya tatu ya kipindi cha Face to Face, au sio bana? Episode ya kwanza nilikuwa na BROTHER K, tukapiga story mingi sana humu ndani. Episode ya pili nilikuwa na COYO. COYO ni artist mkali sana wa muziki wa kizazi kipya kutoka Rock City Mwanza, na yeye tukapiga story mingi sana. Episode ya tatu leo namkaribisha kwako, anaitwa ERICK JUJU, mchekeshaji wa muda mrefu sana, ana asili ya kutoka Mwanza. Na yeye ana vitu vingi sana vya kuzungumza na sisi, ana mambo mengi sana kushare na sisi. Pengine wewe ambao unatazama sasa hivi unaweza kuwa inspired, unaweza kujifunza vitu vingi kupitia safari yake ya sanaa tangia alipoanza mpaka hii leo. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizzo. Check na mimi kwenye Instagram natumia Bizzo Showtime kama neno moja, BIZZO SHOWTIME. Showtime Updates ndiyo YouTube channel yetu, na endelea kusubscribe, na ukisha subscribe make sure unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification kwa kila video ambayo tunaipandisha hapa. Sawa. Karibu sana kwenye Face to Face episode ya tatu na ERICK JUJU in the building.
Hiyo hivyo. Niliki sauti ya gharama kaishilo bobo hiyo nenda kama twiga, itakuwa ina quality. Hivyo hivyo. Mnanitamanisha. Au niwape namba yangu ya simu, namba yangu ya simu ni 000.
Inakuwaje baba?
Hivyo hivyo. Haina network, ukibipu nakupigia. Wanakwambia
Inakuwaje baba?
bora ufuge tumbo kuliko Saladini. Wewe.
Inakuwaje baba?
Niambie mzee.
Mambo vipi?
Kama fresh.
Hiyo sauti yako ndiyo identity yako, ndio brand yako.
Yeah.
Kabla tujaanza kujua historia yako ulikozaliwa, nataka kufahamu hiyo sauti yako ilikujaje? Uliona nini ukasema kwamba nianze kutumia hii sauti na mpaka leo imekuwa ni sauti maarufu sana?
Unajua kama kipaji, unajua kipaji huwa kinaweza kika ghafla tunajua.
Okay.
Yani hata sielewi kwa kweli.
Kwa hiyo ulijikuta tu siku moja mzee unaanza kuongea hiyo sauti na watu wanakubali.
Yeah. Yeah. Unajua kwa mfano mwalimu wangu ni chanzo kikubwa sana cha uvumbuzi na wa sauti na yeye.
Okay. Ambaye ni nani mwalimu wako?
Jully Tax.
Jully Tax. Safi sana. Big up sana kwa Jully Tax. Jully Tax ametoa vijana wengi sana kwenye maigizo pamoja na comedy kwa hapa Mwanza.
Sana.
Mimi nakufahamu kwa jina la ERICK JUJU. Jina lako Eric hivyo hivyo, ERICK JUJU.
Eric hivyo hivyo. Eric Juju.
Jina lako halisi ni nani?
Juju, jina langu halisi ni Sobogani Zablon. Sobogani Zablon. Unajua wengi wanajua Eric ndio jina langu halisi.
Halisi eh? Hata mimi najua hivyo.
Mimi ndio comedian wa kwanza ambaye anatumia jina la comedy la kawaida liko ndani ya jamii.
Okay. Ambalo la kawaida. Okay.
Wengi sio wakiingia kwenye uchekeshaji wanatumia majina mabaya. Wanajua ndio, lakini mimi natumia jina la kawaida.
Yeah. Jina la kawaida kabisa.
Afu nikawa na jina.
Hilo jina lako ni asili ya wapi? Kabila gani?
Mimi Mkuria.
Mtu wa Musoma.
Siogope.
Maana yake nini? Jina lako maana yake nini?
Lile bana kwa kweli sijauliza wazee, hilo sijaelewa, lakini liko ndani ya akili.
Okay. Lakini maana ya majina ni kitu cha msingi ujue.
Ni kweli ni uzembe wangu.
Wakati mwingine kwa sababu unajua wakati mwingine maisha yetu yanaathirika vizuri ama vibaya kwa sababu ya majina yetu.
Ni kweli.
Wakati mwingine nataka nimfahamu ERICK JUJU amezaliwa wapi, kazaliwa mwaka gani, na maisha yake ya utotoni yalikuwaje?
Okay. Mimi nimezaliwa jijini Mwanza.
Okay.
Nimezaliwa mwaka 1985.
Okay, sawa.
Nimezaliwa Mwanza, nyumbani Mwanza, nimekulia Mwanza, nimesomea Mwanza, Mabatini, Mimbigiza.
Mwanza maeneo gani? Okay. Mimbigiza kule, sawa.
Shule ya msingi niliyosomea, shule ya msingi Pamba.
Sawa, sawa.
Iko Mimbigiza pale.
Sawa, sawa. Okay. Kwa ukapiga pale darasa la kwanza mpaka la saba.
Nilipiga la kwanza mpaka la saba. Ila
Maisha yako ya shule ya msingi yalikuwaje?
si.
Ulikuwa mtundu, ulikuwa mkimya ama comedy ilianzia huko?
Kwa mimi nilikuwa mtundu. Mimi nilikuwa mtundu sana. Kiukweli, nikumbuka niko darasa la kwanza, mimi mdogo wangu alikuwa chekechea.
Okay.
Umeona? Mimi nilikuwa sometimes siendi shule.
Okay.
Sawa?
Okay.
Niko darasa la pili. Sometimes siendi shule, naenda chekechea.
Okay.
Kwa mdogo wangu kunywa uji.
Kwa mdogo wako.
Unajua chekechea.
Kulikuwa kuna uji wa bure.
Umeelewa? Yaani mimi nilikuwa naishi, kwanza mimi shuleni nilikuwa sina akili.
Unaposema huna akili maana yake nini? Yaani ulikuwa
Nilikuwa, yaani unajua elimu ni kipaji.
Okay.
Elimu ni kipaji.
Kwa ulikuwa unakuwa wa mwisho la sometimes.
Ya sana.
Kipindi hicho si mtihani ukitoka mwalimu alikuwa anaweka hadi masikio.
Kwa hiyo hizo umepiga sana.
Ah, sana. Sikufichi.
Kweli?
Mimi nimeanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Nikajua kusoma la nne.
Yaani kujua kusoma umejua kusoma ukiwa darasa la 4.
Nilirudia. Sasa la nne tena kurudia. Unajua mimi nilibaki. Ningeenda kwenda la tano nikabaki humo la nne.
Okay.
Ndio nikajua na kusoma.
Kwa la kwanza, la pili, la tatu yote ulisoma.
Ah, hapana, nilikuwa si zero, serious.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba okay, yaani nyinyi labda pengine mnaitwa maslolena, yaani ni watu ambao ni labda pengine kuelewa mambo ya darasani kidogo akili zenu ziko taratibu kidogo.
Sana. Unajua elimu ni kipaji. Unajua wenzetu wazungu wanatushinda sana sisi.
Okay.
Hiyo tuongee tu ukweli.
Sawa.
Unaona? Unajua mzungu anaanza kumjua mtoto wake kipindi yuko mdogo.
Tangu ukiwa mdogo.
Kwa hiyo anamwekea korokoro zote, si gari, si nini. Kwa hiyo anaanza kumjua hapo. Kwa mtoto huyu ana base kwenye nini?
Sawa.
Anamsukumia huko huko.
Huko huko sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Lakini sisi mtu kumjua mtoto wako mpaka aende sekondari, sijui ni yuko kombi gani, sijui nini.
Yeah. Wakati mwingine mpaka chuo.
Tunakosea. Ndio hatuwezi kupata watu bora.
Okay. Okay.
Bora utapataje mpaka ujue mtu mpaka afike chuo, sijui ndio utajua ana kipaji gani.
Kwa hiyo maana okay fine. Maana ni kwamba wewe ulianza kujitambua kwamba sio mtu wa elimu, sio mtu wa kusoma tangu ukiwa shule ya msingi.
Sana. Hiyo kweli.
Na ukamalizaje darasa la 7?
Baada ya kurudia kuendelea la tano huko rudii.
Yeah.
Kwa hiyo
Ukapiga la 5, la 6, ukamaliza.
mpaka sita na saba.
Na matokeo?
Matokeo hapo kweli yani sikuenda kuangalia. Mimi kuna jamaa
Kwa mpaka leo hujui kama ulifaulu ama la.
siku ya mtihani kuna jamaa nilikuwa nimekaa naye pembeni. Unajua jamaa alikuwa na akili sana. Kila nikipata nimwangalizie shida. Alikuwa anapiga hivi.
Anaficha hiyo.
Yule alinifelisha lakini nimwambiaga, nimwambie. Anaitwa Mbutunyi. Ai, see, yule jamaa alikuwa na akili. Alinifelisha.
Alikufelisha yule?
Yule alisababisha kunifelisha naye. Serious. Singetumia hata akili yake kidogo na yeye.
Kidogo akubebe.
Nikaingia na sekondari.
Kwa hiyo hukupata nafasi hata kwenda kutazama matokeo darasa la 7.
Hapana, hapana. Nilijua tu.
Lakini inawezekana kama ulifaulu.
Hapana, sasa kufaulu gani sasa? Mimi mwenyewe akili yangu naijua. Sasa tafaulu hivi.
Kwa hiyo elimu ndio ikaishia darasa la 7.
Darasa la saba. Nimeweza la saba.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya kumaliza darasa la saba ndio hivyo mama yangu alikuwa anataka nirudie.
Darasa la 7.
Umeona? Kutokana na sisi maisha yalikuwa bado duni. Unajua sisi tulikuwa na hela, tuko vizuri. Umeelewa?
Baba na mama.
Tulikuwa vizuri. Tulikuwa vizuri. Babangu alikuwa anafanya kazi carpenter nani benki.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo alipostaafu, umeona, akapata mafao, wakaachana na mama, umeelewa?
Okay. Okay. Yaani baada ya dingi kupata mkwanja.
Akaachana na mama akaenda bushi, umeona?
Okay. Okay.
Maana alikuwa anataka tuhamie wote kule nini, sasa maisha mjini tuende kwa kaanza tena bushi. Sasa akasema kwa sababu Mwanza tumejenga nyumba pale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Kwa mkabaki na mama pale.
Kwa hiyo mambo yakawa yakaenda akaanza kuwa obvious sasa, unajua?
Yakawa mengi. Yeah. Okay.
Mamangu bana, mamangu mimi katulea, unajua? Mamangu alikuwa anafanya kazi mashineni, unajua?
Okay. Okay.
Wale mama wanapita, unajua,
Ya, kupeta mahindi yale
kazi ile nini, sisi bado tulikuwa wadogo.
vumbi na nini.
Kwa hiyo ndio hivyo, unajua huwezi kufanya vitu kutokana na, kwa hiyo ndio hivyo.
Na hali nyumbani ya.
Mimi baada ya hapo mamangu bana, kuna siku alikuja akaniambia, mwanangu, kuna kundi ile wanaigiza igiza,
Okay. Hapo baada ya kumaliza darasa la 7.
baada ya kumaliza saba.
Ngoja kwanza. Usikimbilie kwanza kwenye sanaa. Nataka nifahamu baada ya kumaliza darasa la 7 ukaanza nini hasa ambacho uliweza kufanya? Uliweza kupiga mishe gani kabla hujaingia kwenye sanaa sasa?
Okay. Kwenye sanaa, kabla sijaingia kwenye sanaa kuna jamaa alinifundisha kunyoa. Nikawa kinyozi, piga sana kinyozi.
Ah, kumbe ukawa kinyozi kwenye saluni pale Mabatini.
Mabatini, nimeigiza pale, nimenyoa sana.
Jully Tax pia naye alikuwa na saluni hapa chini hapa.
Yeye kwa Mabatini.
Yeah, Mabatini hapa stand kabisa Kilelua.
Mabatini Kilelua ya.
Yeah, sawa sawa. Wewe ukaa kule juu.
Yeye mimi nilikuwa juu.
Okay, sawa.
Bado hapa hatujafahamiana.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nipiga sana.
Kama miaka mingapi mpiga kinyozi?
Kinyozi nimepiga. Yaani ndio ni fani ambayo imenilea hadi kwenye sanaa.
Ah, okay, sawa.
Yaani mpaka nimeingia kwenye sanaa niko na umeona?
Wewe bado ni kinyozi. Okay.
Kwa toka 2001 mpaka 2008 kwa nanyoa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukaingia kwenye sanaa lakini bado hukuacha kazi yako ya saluni.
Sikuacha. Kwa sababu sanaa sanaa unajua inahitaji muda, uende kupata hela.
Yeah, muda yes. Yeah, sure.
Unajua ukifika muda wa mazoezi unaenda ufanye
Ya mazoezi mara nyingi kipindi kile tulikuwa tunafanya jioni, kuanzia saa 9 saa 10 ile.
jioni, sasa utabalance muda hapo utafuta hela.
Kwa kuanzia asubuhi unakuwa saluni nini fresh.
Yeah.
Kwa bi mkubwa akaja akakwambia kumbe issue ya kuanzishwa kwa kundi la sanaa pale Mabatini, bi mkubwa ndio alikuletea hiyo taarifa.
Yeah. Unajua Tunda Sanaa Group ni la kitambo lilikuwa.
Ndio. Sawa.
Nilikuwa naona huyo lakini sikuwa na fuatilia sana Umeona?
Aha, okay, sawa, sawa.
Ila kuna rafiki yake ambaye alikuwa tunakaa mtaa mmoja ambaye na yeye alikuwa ni msanii wa kundi la Tunda Sanaa Group.
Sawa. Okay. Wa kundi gani? Watunda? Okay, sawa.
Sasa mama alimwambia bana, kuna mtoto wangu kidogo ana kauwezo.
Okay.
Akamwambia haina shida, tutafanyia mpango.
Okay.
Unaona? Kwa mama siku akaja akanibeba na kuna mama ameniambia rafiki yangu atakufanyia nini mpango ili uende kuna nani kundi.
Sawa. Mpango Okay.
Kweli Mungu akasaidia.
Hapo Tunda alikuwa ameshaanza kuonekana kwenye TV.
Ilikuwa walikuwa na Star TV ya.
Star TV. Mchezo wao wa kwanza ule naukumbuka ulikuwa unaitwa Sisimko ya.
Ilikuwa inaitwa nani Simko. Hiyo siku mchezaji sikupatikana nilikuwa na afu episode ya nani tamthilia ya pili ilikuwa inaitwa Miujiza.
Okay. Okay. Mchezo ulifuata Miujiza ya.
Hapo kwa Star TV.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, sawa. Kumbuka kwenye Sisimko haukuwepo.
Basi sikuwepo.
Sawa, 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 sawa.
Sikuwepo. Nilikuwa bado yani sikuwepo yale kuingia pale ilikuwa bado.
Okay. Kwa hiyo kwa rafiki mama akakufanyia nani mchongo.
Akanifanyia mpango, siku akanipeleka kuonana na kiongozi Jully Tax.
Okay.
Jully Tax kweli akanipokea.
Sawa.
Unajua kipindi kile unasota, unajua sio kama sasa hivi sanaa watu wanafanya.
Yeah, kipindi kile unasota na ulikuta watu kibao pale.
Watu wana majina, mimi sina jina, lakini sasa hivi hawajulikani.
Yeah. Yeah.
Hawajulikani tena. Kwa kipindi hicho kuna Orochi Kabila nyingi.
Watu yeah. Sawa sawa. Hebu nikumbushe mastaa wa kipindi hicho wa Tunda Sanaa Group.
Alikuwepo comedian alikuwa anaitwa Orochi Kabila nyingi.
Namkumbuka.
Hakuna yani kwa Mwanza hii alikuwa umeelewa?
Yeah. Namkumbuka sana. Yep.
Sijui mistake gani sijui. Unaona kulikuwa na kuna Dr. Kim.
Yeah, Dr. Kim sasa. Dr.
Unaona kina Stella, umeelewa?
Kim alikuwa star sana kipindi hicho, yeah.
Wakina Bongo Brain anapiga kilevi kipindi hicho.
Yeah, kina Bongo Play, yeah.
Walikuwa wako vizuri.
Kabisa. Jully Tax mwenyewe.
H Baba alikuwa na kipindi hicho anapiga comedy, alikuwa anaitwa nani Ugomvi Mwiko.
H Baba pia, yeah. Comedy pale. Yeah, sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo uliwakuta wale tayari wako pale, wameshatengeneza majina tayari.
Wako na wale mastar. Huwezi hata kuwagusa.
Wewe ukaingia pale.
Nikaingia pale nikawa napiga mazoezi.
Ngoja, ulifanywa interview na Jully Tax ama ilikuwaje?
Yeah, nilifanyia.
Na ilikuwa interview ya namna gani?
Interview niliyofanyiwa ni yaani ule uhalisia wa maisha, kwa mfano kama ujue kulia, si kucheka, umfokea mtu, huzuni zile,
Ah, sawa. Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa. Kwa ukapiga zote zile fresh.
nika fresh.
Ah, noma sana, ulitisha sana. Kwa ukaingia sasa nanili pale Tunda Sanaa Group.
Nikaingia pale Tunda Sanaa Group nikaanza kusota. Nimesota sana. Unajua hata kupata nafasi ya kucheza na wale mastaa ambao walikuwepo ni kazi. Kwa hiyo unakuwa unaenda location, unafuatilia, unabebea nguo, umeelewa?
Kabisa. Okay. Na ulikaa muda gani yani msoto bila kushoot?
Bila kushuti pale kama mwaka hivi na mwaka na nusu hivi ndio nikapata kipindi hicho ndio mchezo wa miujiza, nikapata nafasi nilikuwa nacheza na nikapewa nafasi ndio uvumbuzi wa staili yangu hii.
Ah, okay. Okay.
Kaniambia nitengeneza Big Mac, tulikuwa tunacheza wawili kipindi hicho, na jamaa mmoja anaitwa Tashi, tulikuwa tunavaa wote Big Mac.
Big Mac hivi na nini? Tashi namkumbuka. Namkumbuka yule.
Kwa hiyo tukacheza miujiza, haikupata nani sana, lakini watu waliweza kuniona, lakini
Na jumla ya sini ambazo ulizicheza kwenye Miujiza, tamthilia ile ndefu, ngapi jumla? 10 zinafika?
Hazikufika hata 10.
Eh?
Hazikufika hata 10.
Hata 10 hazikufika.
Hazikufika. Baada sisi tulikuwa na nia kujua pale kulikuwa na mastaa. Kwa hiyo unajua kipindi hicho.
Ngoja. Maisha pale Tunda alikuwaje? Maisha pale Tunda Sanaa Group kulikuwa kuna zile za, kwa sababu nakumbuka kipindi kile mzee, mimi pia kipindi kile nilikuwa sana kwenye maigizo. Kipindi hicho nakumbuka ni kwamba ulikuwa ukienda kwenye kundi kama Tunda kwa mfano, ama kwa Dar es Salaam kundi kama Kidedea ama Kaole, unajua zile, kulikuwa kuna madaraja kwamba hawa ni mastaa, hawataki kuguswa, hata mkienda kwenye mazoezi ma underground mnakaa huku, mastaa wanakaa kule.
Kaole. Yeah.
Umeelewa vizuri? Yaani unajua hata kama kuna chochote kinakuja au hata kama mnapata kundi labda let's say linapata mchongo labda wa matangazo labda ya biashara au wanapata mchongo labda wa show zile, nyinyi hamuendi, wanaenda mastaa tu.
Ni kweli.
Tunda Sanaa Group ilikuwaje kipindi hicho?
Hiyo ni kweli. Unajua mfumo wa zamani wa makundi ulikuwa mfumo mzuri sana. Ulikuwa ni mfumo wa heshima.
Okay.
Yaani umemkuta mtu yuko kwenye hadhi yake, afu wewe umekuja ghafla ghafla tu, inatakiwa usote ili ufike level ile.
Ndio. Okay, sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Ndio umheshimu.
Na umheshimu pia huyo mtu.
Ndio maana nikakwambia hivi, zamani ni tofauti na sasa hivi.
Kabisa.
Unajua sasa hivi eti mtu haraka haraka tu anacheza na mimi.
Yeah, kabisa.
Wewe lazima kudharau, hajulikani amecheza kundi gani, kasota nini.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kwanza inakujenga hata wewe sanaa uiheshimu.
Kabisa. Yeah. Okay, sawa. Kwa muda wa mwaka mzima huo umekaa pale Tunda kubeba nguo kabla hujaanza kucheza simu, ulijifunza vitu vingi sana.
Nilijifunza vitu vingi.
Okay.
Yaani pale ndio utamjua mtu mwenye kipaji cha sanaa au amekuja ili watu wamjue afanye mambo yake.
Ama yule ambaye anataka kuwa maarufu. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimesota pale, moyo niliokuwa nao, hata mwalimu akaona kweli huyu dogo ana, umeelewa?
Sasa.
Kwa sababu mimi rafiki ambaye nilikuwa naanza naye nilikuwa napiga sana kikuli.
Ah, okay.
Nikajua moja kwa moja hii ndio itakuja kunitoa. Lakini Mungu asaidia nikaingia upande huo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nimepiga sana na miujiza ile, ila sio sana.
Sawa. Ndio.
Mwisho wa siku tamthilia kwa imefanyaje?
Imekwisha.
Imekwisha.
Sawa.
Kwa hiyo Jully akawa akafanya movie inaitwa Chozi la Ulisi.
Sawa. Na nakumbuka.
Ilisimamiwa na mkuu wa hapa hapa Chozi la Ulisi wa nani Star TV.
Sawa kabisa. Sawa.
Akasimamia part 1.
Mkapiga hiyo.
Tukapiga part 1.
Na kipindi hicho sasa ndo movie zinaanza kuwa za moto.
Kipindi hicho movie ni watu walikuwa wanafanya wanaumiza kichwa, umeelewa?
Yeah.
Tukapiga Chozi la Ulisi.
Jully Tax akakupa nafasi.
Akanipa nafasi nikacheza getini. Nikafanya vizuri.
Ah, sawa sawa. Ulicheza kama mlinzi.
Mlinzi.
Na kipindi hicho unajua kwenye movie za kibongo mlinzi lazima uwe na yeye na namna gani kidogo na nini.
Shari.
Kwa kapiga hiyo fresh.
Nikafanya vizuri kwa sababu na jinsi nilivyokuwa na play katuni, si unajua?
Sasa
Nikatoboa. Watu wakaanza kunifahamu.
kufahamu sasa.
Ikuishia hapo, hiyo ikawa imepita Chozi la Ulisi.
Ndio.
Akaandaa movie inaitwa Saladini.
Naikumbuka sasa.
Ikapita miaka fulani hivi akaandaa Saladini. Nikababua.
Ambao Saladini nakumbuka ndio ilikuwa ni mapinduzi ya movie sasa kwa Mwanza, ilikuwa mapinduzi.
Kwa Mwanza. Yaani ukiongelea movie kipindi hicho ndio Saladini, Msiuka,
Yeah. Movie za kutisha tisha zile nini.
tisha, yaani mpaka leo ndio ziko kwenye watu wanazikumbuka.
Yeah. Yeah, kabisa.